Nini tena?
Panya.
Nini?
Mjusi kapita.
Ila we Flower. Yaani mjusi ndo makelele yote hayo? Wewe toka lini unaogopa mjusi? Umemaliza kuoga?
Ndio.
Umenishtua yani mama. Mimi nikajua umepata kitu kikubwa, labda umeumia, umekuaje? Mjusi. Eh.
Ehe, bibi wewe wapi? Umguu wako. Usijifanye na leo unataka kunikimbia. Kila siku nakuja kwako, ngoo leo hayupo. Ukinisikia tu we huyo. Sasa leo uchomoki, ndo kwanza nimekufuma. Haya, naomba changu.
Sio Melissa, ndio ni kudaiana barabarani hivi lakini
Mimi sijali barabarani wala nini, hela yangu dada. Natembeza vijola familia yangu ipate kula. Kwa hiyo usinichanganye. Naomba hela yangu.
Sina. Yaani sina hela ya kukupa.
Unasema
Nimeshakwambia sina hela ya kukupa. Kwa hiyo kwa majirani wote wajua kama unanidai, lakini mbona hivyo?
Leo nasikiliza. Usitake kutibua vilivyolala. Yaani sikia nikwambie kiufupi. Shoga, nimevuka mimi bahari mpaka hapo kwenye jiji la Dar es Salaam kusaka hela. Sijaja kuambiwa hapa oh, sina hela sijui nini. Nipe changu.
James.
Ndio.
Ah. Nashindwa hata nianzie wapi. Yaani kuna mshangazo nilioupata. Ah. Kwanza unanizingatia sana maokoto.
Ah, wewe tena.
Alafu achana maokoto. Kwanza napendeza, si unaona?
Da, naona mwanangu sasa hivi unabadilika kweli yani.
Eh, mbili mimi huwezi ukanielewa. Kinachokuja kunichanganya zaidi, yule mshangazi ana katoto fulani hivi kamisi. Yaani kazuri. Hadi mwenyewe kananivuruga, yani kananichanganya. Yaani naanza kuwaza, ningekawa kitu kenyewe mshangazi. Sema kwa sababu ananizingatia maokoto. Alafu na katoto kapo pale. Kwa nataka nibezi pote kule nile na huku nile, yani kuku na mayai yake yani. Sio jua ile kibisho yani afu ile.
Ila mwanangu una hatari. Hivi mwanangu, uone sasa kama hapo taharibu mama yake afu tena na mwanae. Uone kama kuna kitu hapo kitaenda tofauti mwanangu.
Sikulipi sasa, wewe unasemaje?
Yaani unaniambia mimi sikulipi hela yangu. Nimetoka huko kote kukufuata wewe afu sasa unaniambia hunilipi hela yangu. Sikiliza. Hapa sitoki mpaka unipe hela yangu. Sijui unanielewa?
Lakini Melissa, mimi naye tumetoka mbali sana. Mimi naye ni marafiki. Huwezi kunizalisha hapa barabarani ndio nini hivyo ujaze watu.
Sikia nikwambie, yani pesa na urafiki mimi kwangu ni vitu viwili tofauti. Oya, nimevuka bahari huko sijui ziwa sijui Victoria mpaka hapa Dar es Salaam kusaka hela. Unavyonichukulia hivi natembea na mikoba kama muha. Nasaka manoti mimi ile familia yangu ipate kula. Kwa hiyo usinichanganye. Singoi mguu wangu bila pesa yangu. Naomba pesa yangu niondoke.
Sawa Melissa, sawa. Nimekuelewa, punguza jazba. Mimi naomba nikuahidi. Yaani leo tu, yaani leo tu mimi kesho nakupa lako yote. Nakuahidi. Yaani sitokukimbia.
Lona. So kesho nakuja haupo. Utaniona mimi mbaya. Nitakachokuja kukufanya wewe utakaa uamini maisha yako.
Sawa. Mimi kesho nakupa hela yako.
Ndo kesho nije haupo. Utanijua mimi nani.
James. Sasa mimi hapo naharibu wapi hapo? Atajuaje kwa mfano? Atamwambia nani? Maana ile nafanya yani kama si kwa sababu yule mtoto nampiga mabichi wewe, ataweza kumwambia, ataweza. Mimi ndo naamini basi. Hata kama akijua baadaye nimeshafanikisha ya kwangu fresh, kwani shilingi ngapi kwani?
Baba, za mwizi 40. Ile 41 ukija kudakwa mimi sina msaada na wewe.
Hapo ndo unazingua sasa, hapo unazingua. Mimi nakupa kodi ambazo unyama, nikajua unanishabikia Kinyamwezi ni kwamba wewe mwanangu hapo fresh, hapo unaanza kunikataa. Ah, nini sasa?
Ah, kwa hilo mwanangu mimi mama na mtoto. Ah, hilo mwanangu hapana. Kwenye mambo yote waga nakupa support, ila kwenye hilo hapo hilo utakuwa umezingua.
Sawa, tuachane naye. Naona unazingua tu. Kwa vipi? Unatokea kule sasa?
Ah, kule mwanangu leo nitaangalia, ila kama muda utaniruhusu mapema tu mimi naibuka pale.
Wewe fanya tokea. Kwanza na siku kama mbili tatu sikuoni mwanangu, hapo sikuelewi. Wewe fanya tokea hapo tumalize hapo.
Uncle, I wanna tell you something now.
Na.
I wanna tell you something now.
Mjomba. Alafu jue kabisa leo sijalewa. Ongea Kiswahili tuongee lugha moja mjomba tuelewane.
Okay, sawa. Mjomba, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu.
Ehe.
Mjomba, mimi leo sitaki kwenda nyumbani.
Mjomba, unataka kwenda wapi?
Mimi sitaki kwenda nyumbani kwa sababu mama sasa hivi amemleta baba.
He, we nangosha?
Ndio.
Eti mwingwana.
Ndio.
Ehe.
Alafu huyo baba anakuwa ananifanyia vitu vya ajabu.
Vitu anakupiga?
Hapana.
Anakufanyaje sasa Flora?
Anaforce kunibaka.
Yo ma, yo ikiwa yomba kiki.
Anaforce kunibaka.
Bingwa, na hali hali yani mama nani mama yako yuko wapi?
Anakuwa hayupo.
Eish. Yani wikashije tu mamio noko ni welo nene mamio ndoho mpaka na leo lia yako puka ja mara ngapi?
Hata.
Ai Yesu na Maria. Flower. Flower. Nitegere kake. Nisikilize kwa makini sasa. Nisikilize mjomba. Yaani hili nalibeba kwa uzito kama mjomba. Najua mjomba ni mama. Lakini mimi sio mama. Mjomba ni mama. Sasa mimi nakuja pale nyumbani leo.
Mjomba, tunaenda wote?
Naenda kuchukua kidogo pale ni mambo yangu. Kidogo, yani nikichangamka sasa ndo nachangamka na lizaha kaya nao. Pali zako chimbikirero yeye. Yeah. Mjomba. Flower, nidagera kake. Tangulia nyumbani. Dakika hizi?
Mbili.
Dakika hizi?
Mbili.
Nalejo mama siyawezi naleka bonja donaliza.
Okay uncle. Don't you waste.
My food is there. Go there. Go there. Hey, mjomba go there. Is it? Is it? Yo, naliza. Ngolo kashiotolilo kuyomba ndoho ngolo.
Wewe, mimi siitwi Ngolo, mimi naitwa Violet.
Ogwitana Violet, kuitwa Violet, jicho langu mimi liingie mchanga. Alafu treni ipite. Heshimu ni opande kama koisha manyana nyana gekolo ngapa. Mwana wa futi wokono.